Ili kuwa kwanza kupata taarifa kutoka katika channel yetu ya Bomba TV, hakikisha una subscribe, pia unabonyeza hiyo kengele kwa kuturn on notification ili kupata kila habari ambayo utakuwekea hapa mjini YouTube. Kaa karibu na sisi. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Bomba TV? Mimi niseme nitoe shukrani za dhati sana kwa kuendelea kutufuatilia channel yetu, lakini kikubwa ni kukumbushe kwamba unaweza kusubscribe ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tumekuwekea hapa kwenye channel yetu. Lakini leo hii nikwambie kitu kimoja kwamba nimekuja kitofauti zaidi, na leo hii nimekuja kitabibu zaidi kukufanya wewe, ili kwa sababu tunafahamu muonekano wako, afya yako ndio kitu bora ambacho kila kitu ambacho kinabidi ukifanya. Sasa leo nimekuletea kitu kimoja ambacho kinaitwa punguza na simamisha matiti bila dawa wala vidonge, kwa sababu imekuwa ni tatizo kubwa sana kwamba kama una matatizo ya maziwa kulala, lakini leo hii nimekuletea tiba bila kutumia vidonge, na tunafahamu kwamba vidonge vimekuwa vina madhara mengi sana. Na kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kuwa na olive oil. Jipake kwenye maziwa taratibu kwa muda wa dakika 15 kila siku, kwa sababu hii hapa inasaidia kuwa na mzunguko mzuri wa damu kwenye maziwa na pia kusisimua seli zako ambazo zipo kwenye maziwa. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba hakikisha una mayai, mafuta ya vitamin E pamoja na mtindi. Kijiko kimoja cha maziwa ya mtindi na pia kijiko kimoja cha mafuta ya vitamin E. Changanya kwa pamoja, kisha jipake kwenye maziwa. Acha kwa muda wa saa moja, kisha safisha kwa maji baridi. Fanya hivyo kwa mara 3 hadi mara 4 kwa siku. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha una tango, kiini cha yai pamoja na siagi. Saga tango, kijiko kimoja cha siagi, kiini cha njano cha yai, changanya, jipake kwenye maziwa kwa dakika 30. Lakini kitu cha nne pia ambacho unatakiwa kukifanya ni kwamba hakikisha unakuwa una asali, vitamin E pamoja na kiini cheupe cha yai. Kijiko kimoja cha asali, kijiko kimoja cha vitamin E, ute mweupe wa yai, changanya kisha jipake kwenye maziwa, kisha unavaa shidilia iliyoshika vizuri ukiwa bado umepaka mchanganyiko huo. Acha kwa dakika 45 alafu kisha osha. Hizo ndio njia nne ambazo nimekupatia kwa kutumia njia ambazo ni salama zaidi bila kutumia vidonge. Kwa hiyo nafikiri utaona matokeo yake yakiwa ni mazuri sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kukumbusha tena, usisahau kusubscribe hii channel yetu, pamoja kulike, kucomment na kushare. Pia kuweka maoni yako, hususan kwamba kwa sababu ni mambo mengi hapa ya kitabibu, siku nyingine tuje na kitu gani, unaweza kuweka comment yako hapo. Asante.